BMG pamoja daima.
Mimba za utotoni kuanzia mwaka 2016, sasa hivi tuna 2019, kwa mkoa wa Mwanza, ambazo zimetolewa taarifa, inawezekana zipo zaidi ya hizi ambazo zimetolewa taarifa, kwa maana kwenye dawati la jinsia. Ndio maana alikuwa anazungumzia swala la sharing of information. Inawezekana takwimu hizo zikawa ni ndogo au nyingi ukilinganisha na idara nyingine, kwa sababu hawakutani kupeana taarifa kulinganisha. Nimeambiwa makosa yaliyoripotiwa ni zaidi ya 210 kuanzia mwaka 2016, lakini 2017 ilikuwa makosa yenye mahusiano na ukatili zikiwemo mimba za utotoni makosa 358. Mwaka 2018 taarifa zenye mahusiano ya ukatili wa watoto kupewa mimba ambazo zinapelekea kukatishwa masomo ni makosa 513. Ukiangalia tabia ya takwimu hizi, yani crime trend related to masuala ya kupeana mimba, unaona inapanda ukitoka 16 ukija 17 ukija 18. Hali hii, wadau mnaoshiriki katika workshop hii, haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika. Hatuwezi kukubaliana na majibu rahisi kwamba mimba hizi kwa eneo hili ni sehemu ya mila na desturi za watu wanaofanya vitendo hivi. Kisheria sababu hiyo haikubaliki, kwamba ni mila, ni desturi, kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hatuwezi tukakubali kizazi kikateketea katika sura yenye mfumo wa namna hiyo. Hatuwezi tukakubaliana na majibu rahisi kwamba mimba za utotoni, watoto wanakatishwa masomo, ni kwa sababu jiografia ya eneo hili, watu wa eneo hili ni wavuvi, watu wa eneo hili ni watu wanashughulika na madini, watu wa eneo hili ndivyo walivyo. Kwa hiyo ni masuala ambayo hayawezekani kwa sababu yalikuwepo tangu enzi na enzi. Sababu hizo hazikubaliki. Kukubaliana na sababu hizo maana yake nini? Ni kushindwa, it's a failure. Ni kushindwa kwa hizi taasisi ambazo zimekusanyika leo. Ni kushindwa kwa wasimamizi wa sheria. Na tukizungumzia wasimamizi wa sheria ni mjumuiko wa watu ambao wamekusanyika hapa. Ni kushindwa kwa idara za polisi, ni kushindwa kwa idara ya ustawi wa jamii, ni kushindwa kwa idara ya elimu, ni kushindwa kwa mfumo unaosimamia sheria katika makosa yenye mahusiano na mashauri haya, ni kushindwa kwa wapelelezi ambao wanatoa fursa kwa vyombo vya haki kusema ushahidi hautoshi. Kwa hiyo si swala la kutupia lawama chombo kimoja. Ndugu zangu washiriki wa semina hii, wito wangu ni nini kwenu? Natambua muda ni mchache, najua mtajadiliana mambo mengi, lakini ninyi mna fursa ya kulichukua swala hili na kulielezea kule kwamba hali hairidhishi katika jitihada za kuzuia mimba za utotoni, Na ukatili wa makosa yanayohusiana na wanawake pamoja na watoto. Nimefarijika kusikia kwamba upo mkakati, yani strategic plan ya kushughulika na swala hili, ili tuone tunaweza tukapunguza vipi na baadaye tuwe kwenye mwelekeo wa kumaliza tatizo hili. Ninaomba sana washiriki wote, nina hakika mkitoka hapa mtatoka na maazimio ambayo mtaangalia kipengele baada ya kingine, nini kimefanyika. Tatizo hili ni kubwa, ni kubwa. Nimefurahishwa na kusikia miongoni mwa mikakati ambayo mtakuwa nayo ni pamoja na swala la elimu. Elimu kwa watu ambao wanakuwa victims, wahanga, watoto, wasiwe waoga kutoa taarifa za dalili ya wao kufanyiwa vitendo vya kikatili ikiwemo swala la kubaka. Lazima wawe na ufahamu na kuondoa woga wa kutoa taarifa kwa wazazi, lakini pia kwa walezi ambao wapo karibu na wao. Ninaomba sana walimu mashuleni, lakini pia wazazi, lakini jeshi la polisi kuwa na mfumo wa kuwa na huruma wakati wa kushughulika na aina hii ya makosa ambayo leo mnayajadili. Makosa haya ni makubwa, yasichukuliwe kwa kejeli wakati wa kuyashughulikia. Jeshi la polisi kwa upande wake tumeendeleza jitihada za kuhakikisha kwamba masuala haya tunayashughulikia kwa kiwango cha juu. Uanzishwaji wa madawati haya ya kushughulika na kesi ya namna hii haikuwa tu kwa sababu ya kujifariji au kuonyesha kwamba tunatoka hatua moja kwenda nyingine, lakini ni kutokana na uzito wa mambo jinsi yanavyojitokeza mara kwa mara. Tumekuwa tukijaribu kuzifahamu aina ya kesi ambazo zinatolewa taarifa, lakini kuangalia mwisho wa kesi hii unakuwaje. Tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo miongoni mwao mtazijadili, zikiwemo za wazazi ambao bado hawaelewi taasisi zingine zinazoshughulika na kesi za namna hiyo, wao hawatoi ushirikiano. Narudia, elimu ni kitu muhimu. Haiwezekani hata kidogo kwa mtu mwenye ufahamu, mtoto wako akabakwa, mtoto wako apewe mimba, halafu kubali majadiliano ya kupewa pesa ili shauri hilo liishe. Hakuna thamani yenye mlingano wowote kati ya pesa zozote utakazopewa ukilinganisha na vitendo vichafu na viovu ambavyo mtoto wako amepewa na huyo mtuhumiwa. Hakuna mlinganisho wa thamani. Nadhani mnanielewa kwa wale wenye watoto, na hasa tunapozungumzia mtoto wa kike. Hakuna mlinganisho wa malipo yoyote ambayo yatalingana na shauri ambalo tayari limeshatoa taarifa, mtoto wako amebakwa, mtoto wako amepewa mimba, halafu unakalishwa kikao na ndugu, jamaa na baadhi ya wasimamizi wa sheria, eti tatizo limeshatokea, usikose yote, halafu nachukua pesa. Niwaombe sana tuendelee kuwaelimisha wananchi wetu, tutoe elimu kila sehemu. Nina hakika mimi kwa ushirika ambao mnauonyesha tunaweza tukatoka hapa tulipo, hasa kwenye takwimu ambazo tumepewa, ambazo kimsingi Mwanza hatuko vizuri katika aina hii ya makosa.